Bulk SMS. Strengthen your business. This is KTN News.
Naam, mtazamaji, ni kipindi cha Kilimo Bora leo hii tukikujia moja kwa moja kutoka katika sehemu ya Geta iliyoko katika eneo hili la Kinangop ya Kaskazini katika kaunti hii ya Nyandarua. Hiki ni kiazi na viazi hapa ndio kilimo ama kilimo ambacho kinachofanywa sana na wenyeji katika maeneo haya ya Geita. Tuko chini tu ya mlima ule wa Aberdare. Hali ya anga ni nzuri, kuna miti, kumenawiri, hewa pia yenyewe iko safi kabisa. Ndio maana Kilimo Bora leo tumeamua tukijie moja kwa moja kutoka katika sehemu hii na jembe langu hapa. Niko na mkulima hapa, si mkulima mwenzangu, mimi ni mwanahabari. Habari ya leo mama, unaendeleaje?
Nzuri sana, poa sana.
Mimi naitwa Ali Manzu, nafanya na shirika la KTN News na tuko hapa leo kuangazia aina ya kilimo ambacho mnachofanya.
Na mimi naitwa
Labda kwa manufaa ya mtazamaji, ni kilimo gani mnachofanya sana sehemu hii?
huku sana sana tunalima viazi.
Aha.
Although tuna vitu vingine tofauti tunafanya.
Kama gani vingine? Nimeona mahindi tukija barabarani.
Kuna snow peas.
Ehe.
Hizi ni njugu zenye tunaelekeza ng'ambo za export.
Ala. Kumaanisha mazao yenu yote hapa mnatengeneza vizuri na mwisho soko lake liko nje ya Kenya.
Tunalima hapa for export.
Aha, kando na hiyo PS ambazo umetuambia, nini kingine mnalima?
Tunalima carrots, tunalima cabbages, tunalima garden peas.
Aha. Aha. Ndio.
Hizi ndizo minji zenye tunakulanga huku.
Ehe.
Zenye zimekoma tunakula.
Ndio. Na zile bado?
Hizo za export tunaziuza zikiwa hazijakomaa sana.
Ndio. Unajua ninasikia raha sana mnaposema kwamba mnalima na vitu kama hivi, mazao yenu munayasafirisha nje kwenye biashara. Hii ni jambo nzuri. Bila shaka mulianza kufanya kilimo aina hiki kwa muda gani labda? Maanake kila mahali naona kila mtu anafanya kilimo aina hiki.
Kwanza niseme hapo mbeleni hatukuwa tunajua mambo ya kulima, lakini kuna watu wametusaidia sana, tukakuja kujua mambo ya kulima kilimo biashara na kilimo bora, wenye ni Goaland Project kupitia WWF.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wametupea mafunzo sasa yenye inatusaidia, na ndivyo unaona saa hii kwa shamba hii langu mazao yenye ninangojea ni mzuri.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ni mzuri. Naona kiazi kimenawiri sana, na bila shaka tunataka kujua kwanza katika upande wa kuanza kulima kwenyewe mnatumia nini? Maji ama baada mshaanza kuweka viazi kwanza sasa kulima mnatumia maji ama mnategemea mvua? Tuambie kina mama, mara nyingi mkifika hapa hivi shughuli inaanza vipi kwa siku? Manake kwa ufupi tu kuna wale ambao wanataka kujua, je, ni ushirikiano, ni kikundi kinalima ama ni wewe mwenyewe binafsi?
Ni mimi mwenyewe ninalima, lakini nimepata mafunzo sasa.
Aha.
Unaona ninalima kilimo bora.
Ndio.
Hapo mbeleni sikuwa najua kulima, nilikuwa tu nalima tu, asubuhi ninaamkia ninaenda kwa shamba, sijui vyenye nitaanzia.
Aha. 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 Ndio.
Si unaona kama ni spacing.
Mhm.
Saa hii nimejua mambo ya spacing kwa sababu nimefundishwa.
Aha.
So ninajua hii viazi inataka spacing hii ili ipate mazao mazuri yenye sitaki kutumia maji mingi.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Eh. Eh. Ndio.
Aya, then kama saa hii kwa hii shamba kuna soil and water conservation.
Aha. Aha.
Unaona nimepanda miti.
Ndio.
Hii inaitwa afforestation.
Ehe.
So nimepanda mti ili
Ehe. Isaidie kushika ule mchanga. Ehe, na pia kushika mchanga, unajua utakuwa umeanasa yale maji ambayo yanayotiririka.
isipotee, ili ifutie mvua.
Ndio.
Sasa hii unaona kumenyesha kwa sababu sisi wakulima tumepanda miti kwa wingi, tumejua umuhimu wa kupanda.
Eh. Aha. Aha.
Kwa hiyo soil and water conservation.
Aha. Mhm.
Saa tunapanda miti kwa shamba, si unaona nimepanda ili hii mti wakati naulimia ninapanda viazi yangu hapo ili nisaidie.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Kuna wakati mwingine conserve maji na mchanga, kama sisi hapa ninafanya kitu inaitwa mulching.
Aha.
Ninatafuta majani, ninakuja ninawekea mmea wangu ili isipoteze maji.
Aha. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Ili isipoteze maji.
Maji. Aha.
Then kuna hii kitu tunazuia sana, contour farming.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Hatutaki kulima huko, hapo kuna mto.
Kuna mto pale tumepita tukivuka kwenye daraja.
Kwa sababu nataka isaidie wenye wako Naivasha. Sitaki kulima hapo.
Aha.
Ninazuia sana.
Ndio.
So ninapanda kitu inaitwa grass all over, grass stripe huko kwa kando, vyenye umeona nimepanda mahindi.
Aha. Hiyo ndo boundary ya kukuonyesha kwamba haufai kulima chini kwenda kule.
Sitaki kulima chini huko kwa mto ili nisipoteze, ili mchanga wangu usibebwe na maji, ikuwe erosion, isipelekwa kwa Lake Naivasha.
Aha. Na maji. Ah. Tukija kwenye huu mchanga ambao mnaolimia, mchanga wenyewe labda munachanganya na mbolea ama ni kilimo tu bila ya kuweka mbolea?
Tunafanya soil testing. Soil management ndio inaingia soil testing.
Ndio. Ndio.
Hii mchanga ni lazima ujue inataka nini.
Aha. Aha.
Mbolea yenye utatumia, si unaona?
Aha. Ndio.
Fertilizer yenye utatumia ni kiasi gani?
Ndio, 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 ndio.
Ni lazima ufanye soil testing.
Na nyinyi mlifanya soil testing eh?
Soil testing.
Ndio.
Sa ujue acidity yenye iko kwa mchanga.
Kiwango cha acidity. Ndio, ndio, ndio.
Yenye iko kwa mchanga.
Ndio.
Ili hapa ujue utafanya nini.
Mtazamaji, kiwango cha acidity mara nyingi huwa kinaathiri zao la mtu. Hili ni jambo ambalo liko wazi, na iwapo itakuwa ni kwa mkulima ambaye anayetumia vipimo vya kisasa kupima mchanga kama vile anavyotuambia, wanapima mchanga kuangalia kiwango kile cha ukali ambao huko ambao ni acidity, alafu ndio baadaye mnachanganya na fertilizer gani utakayotumia.
Unajua ni fertilizer yenye utatumia.
Kama wewe labda unatumia fertilizer gani hapa?
Hapa saa hii nimetumia Baraka fertilizer.
Ina ukali sana ama haina?
Hapana, haina ukali. Yenye uko na ukali sana ni DAP.
Ndio.
So wa agriculture wametuambia kama Nyandarua saa hii mchanga ikitumia sana DAP, acidity inaenda juu.
Aha. Ha, sasa mnatumia hiyo ya Baraka.
So the alternative Baraka. Kuna ya kupanda na kuna ya top dressing.
Aha.
So mara mbili.
Vyema kabisa. Tuambie kina mama, mara nyingi mkifika hapa hivi shughuli inaanza vipi kwa siku? Manake kwa ufupi tu kuna wale ambao wanataka kujua, je, ni ushirikiano, ni kikundi kinalima ama ni wewe mwenyewe binafsi?
Ni mimi mwenyewe ninalima, lakini nimepata mafunzo sasa.
Aha.
Unaona ninalima kilimo bora.
Ndio.
Hapo mbeleni sikuwa najua kulima.
Aha.
Nilikuwa tu nalima tu, asubuhi ninaamkia, ninaenda kwa shamba.
Aha. Aha.
Sijui vyenye nitaanzia.
Ndio.
Si unaona kama ni spacing. Saa hii nimejua mambo ya spacing kwa sababu nimefundishwa.
Aha.
So ninajua hii viazi inataka spacing hii ili ipate mazao mazuri.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Yeah. Ndio.
Kwa tukiangalia maneno ya mchanga, tunaambia wakulima before uweke fertilizer lazima upime hii mchanga ili uone.